Tunakusogezea habari kamili kutoka wilaya Micheweni ambapo mkuu wa wilaya Micheweni Mheshimiwa Mgeni Khatibu Yahya amewataka waendesha bodaboda kufuata sheria za barabarani ikiwemo kuvaa kofia ngumu na kutokupakia abiria zaidi ya mmoja. Kauli hiyo imekuja baada ya kushuhudia dereva bodaboda akiwa amewapakia watalii wawili bila kuwa na kofia ngumu, kitendo ambacho ni uvunjaji wa makusudi wa sheria za barabarani.
Unavunja sheria, unavunjisha hawa sheria. Wageni wako unafanya nini hivi? Eti unafanya nini?
We are going to Congo, yeah?
Wakipata ajali wale utafanyaje? Eh? Utafanya nini wakipata ajali? Hawa ni wageni, tunatakiwa sisi ndo tuwaingeenge. Kwa hiyo tukija tukisababisha ajali kwao ni tatizo kwetu serikali. Ushanifahamu eh? Eh?
Samahani,
Wewe nenda kuweka ndani wewe.
lakini
Tena sikutoi. Wazungu wendapi hao?
hawa wazungu naenda nao kondo kutumisha pesa kwa sababu kesho wanaondoka na ndege ya asubuhi. Kurudi ndo
Mimi nakwambia nitakuweka ndani nisikutoe weye mpaka sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu hiyo unaoitafuta we ni ajali.
naomba samahani, naomba
Unaendesha spidi au umewapakia hawajavaa helmet, eh?
Nie mamy, tak, nie mamy hełmu.
Eti hata helmet hawajavaa.
nitatafuta bodaboda nyingine sasa.
Hatafuta bodaboda haraka ita kuendesha vyombo bila helmet. Lakini zaidi ambacho kimenisikitisha, ambacho hichi kinaniuma, ni
Watu gani?
Yeah,
kupakia wale wageni wawili ndani ya bodaboda moja hawana helmet. Ushanifahamu? Hichi ndio kimeniuma ndani ya moyo wangu, ndio nikasema lazima tuchukue hatua, na hatua ikichukuliwa nipate mrejesho
Mkurugenzi hajafika kwani huko?
na hawa wengine wote.
Mkurugenzi hajafika huko?
Lakini sasa ishu kubwa ni hii ambayo ishu kamati ya ulinzi lazima itatetereka akipata ajali tule basi.
Ngoja nimpigie simu bwana. Aje hapo kambini. Mkurugenzi kashafika huko. Eh?
Ehe, ni tatizo. Kwa hiyo lazima tuangalie.
Mheshimiwa waje hapo hapo, msubiri.
Usisahau kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe chini ya video hii ili usipitwe na habari mbalimbali.